Vizuri kabisa.
Afya yake iko sawa, alishapatiwa matibabu tangu wiki iliyopita na akajiunga na kikosi kuendelea na programu ya mazoezi na kila kitu kinakwenda vizuri. Sasa mchezaji ambaye ametoka kwenye matibabu ya majeraha hasa nyama ya paja, mwalimu ndiye ambaye atakayeamua kulingana na ushauri wa kitabibu, je, anaweza kumtumia ama ampe nafasi ya kupumzika zaidi ili apone mazima kabisa. Kwa hiyo kwa nafasi yangu siwezi kuthibitisha moja kwa moja kwamba atakuwemo ama hatakuwemo, lakini nachoweza kuithibitishia Crown FM ya kwamba Abdulrazak Hamza Land Rover yuko vizuri kweli kweli.
Na vipi wanasimba wawe na matarajio ya namna gani kuelekea kwenye mechi? Kwa sababu kama wasiwasi na tanda hivi, mechi ya mwisho mlipoteza, lakini siku za usoni, siku za karibuni hapa pia timu imekuwa ikipoteza dhidi ya Yanga. Wanasimba bado wanajiuliza kwenda uwanjani hali itakuwa sawa sawa.
Nachoweza kuwaambia wanasimba ama kukwambia Juma Ayo na wasikilizaji wa Crown FM ya kwamba sisi Simba Sports Club tarehe 19 hatuendi kucheza mechi. Tarehe 19 tunakwenda kushinda mechi. Hilo ndilo jambo ambalo ningependa wanasimba waishi nalo kuanzia sasa. Tarehe 19 Simba Sports Club tunakwenda Benjamin Mkapa kushinda mechi na sio kucheza mechi. Nasema haya kwa sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza, nimeitazama timu yetu kwenye upande wa maandalizi kwa maana ya wachezaji, na watazama wachezaji walivyokuwa na shauku, wachezaji walivyokuwa na moto, wachezaji walivyokuwa na hamu ya kupata ushindi, wachezaji walivyokuwa na uchungu na kukerwa kupoteza mechi tatu mtawalia. Wachezaji wanahitaji kurejesha heshima ya mnyama. Hilo limenipa matumaini ya kuona kwamba hii mechi ni mechi ya ushindi kwa upande wetu. Lakini nimemtazama mwalimu Fadlu Davids kwa maana ya eneo la ufundi, nimeona namna ambavyo anatengeneza mbinu za ajabu za kumwangamiza mpinzani wetu. Maandalizi ya kiufundi ambayo anayafanya mwalimu Fadlu ni maandalizi ya kwenda kutupa ushindi kwa 100%. Na eneo la tatu ni eneo la utawala. Nimewatazama viongozi wangu namna ambavyo wanajiandaa na mechi hii, namna ambavyo wanasuka mipango kabambe ya kimaandalizi. Hiyo imenipa matumaini makubwa kwamba tunakwenda kwenye mechi ya ushindi tarehe 19. Kwa hiyo wana Simba wasiwe na wasiwasi. Ni kweli tunakiri ya kwamba kwanza mechi ni ngumu na hatumchukulii poa hata kidogo mpinzani wetu, lakini kama haitoshi tunamheshimu pakubwa kwa sababu ametufunga mechi tatu na hajatufunga kwa bahati mbaya, alitufunga kwa ubora. Kwa hiyo tarehe 19 wanasimba wala wasiwe na wasiwasi hata kidogo. Historia haitomsaidia mtu. Tarehe 19 ubora wetu utakwenda kutupa furaha siku hiyo.
Na kumbukumbu inaonyesha pia, unakumbuka mechi yenu ya mwisho kabla ya mechi ya Jumamosi mlipata sare baada ya kuwa mmeongoza Coastal Union wakasawazisha. Kwa hiyo bila shaka marekebisho yatakuwa yamefanyika kuhakikisha Jumamosi alama tatu zinakwenda Msimbazi.
Maandalizi ambayo tunayafanya kuelekea kwenye mechi hii ya tarehe 19 hayafanani kabisa na maandalizi ya mechi dhidi ya Coast. Na laiti kama tungefanya maandalizi haya kuelekea kwenye mechi ya Coast, Coast tungefunga mabao 2024. Maandalizi tunayoyafanya kuelekea kwenye mechi hii ya tarehe 19 Juma Ayo, laiti ningekuambia kwa udogo tu maandalizi tunayoyafanya, vifaa vyote vya hapo studio Crown FM vingepiga shoti na kuzimika. Maandalizi tunayofanya ndugu yangu Juma Ayo ni maandalizi ya kufuru, ni maandalizi ya kufa mtu. Tumetumia nguvu zetu zote, tumetumia silaha zetu zote kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi. Na mechi ile ya Coastal Union ndiyo ambayo imetuongezea umakini zaidi, kuongeza volume ya ukatili zaidi kwenye maandalizi yetu kuelekea tarehe 19.
Bwana, tumalize na hili. Sio tumuone Hamed kwenye matukio muhimu. Jana tumekuona wewe na mwenyekiti kwenye mkutano mkuu, hatukumuona CEO. CEO ameenda wapi tena? Na mlimtambulisha CEO mpya kabisa.
Ukiniona mimi jua umeiona Simba Sports Club. Kwa hiyo Juma usiwe na wasiwasi.
Sijakupata vizuri.
Ukiniona mimi
Ndio. Namuona CEO.
basi jua umeiona Simba, yani ukiniona mimi umeiona Simba Sports Club.
Yaani ukiniona mimi umemuona Mo, umemuona Mangungu, umemuona Magori, umemuona Try Again, umemuona Dr. Muba, umemuona Hussein Kita, umeiona Simba Sports Club, umemuona CEO.
Ila yeye yupo
Yupo.
na anapiga kazi.
Yupo kaka.
Yuko wapi?
Yuko wapi? Yani yupo anafanya kazi.
Yupo, sio yupo, yupo sio.
Wapi?
Haya bwana Ahmed, asante sana bwana.
Kitu muhimu Juma Ayo, muwasisitizie mashabiki wanunue tiketi kwa ajili ya Jumamosi.
Ndio.
Na hapa ningependa kuzungumza na mashabiki wa timu zote mbili, kwa maana ya Simba Sports Club pamoja na mashabiki wa nyuma mwiko. Dabi yetu imekuwa dabi bora sana Afrika kwa sababu ya uwepo wa mashabiki. Kwa hiyo ni vema na ni muhimu tukaendeleza na tukailinda tunu yetu hii kwa kuwa na mashabiki wengi uwanjani siku hiyo. Sina mashaka mashabiki watakuja kwa wingi uwanjani kwa sababu mechi ni nzuri, mechi ni bora, lakini ninachopenda kuzungumza nao hapa ni tuepuke kwenda kununua tiketi siku ya mwisho. Tunafahamu mechi hii ina watu wengi na pilika pilika nyingi. Sasa kwenda kununua tiketi siku ya mwisho ni kujiwekea mazingira ya kupata usumbufu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuna siku ya leo Alhamis, watu tununue tiketi zetu. Tuna kesho Ijumaa tununue tiketi zetu. Tarehe 19 iwe ni siku ya kwenda uwanjani tu na sio kwenda kununua tiketi na kwenda uwanjani. Kwa mashabiki wa Simba, shabiki wa Simba ambaye ananunua tiketi yake afahamu ya kwamba ananunua tiketi kwa ajili ya kwenda kupata raha, na shabiki wa timu nyingine akinunua tiketi yake afahamu ya kwamba anakwenda kupata maudhi. Na mimi nichukue nafasi hii kuwaalika mashabiki wa Simba tarehe
Sasa mbona
Sasa
19 tunakwenda kuenjoy, tunakwenda kufurahi.
unawakatisha tamaa tena?
Naam.
Ahmed, sasa wewe unataka waje kiwanjani tena. Sasa mbona tena unawaambia wanaenda kupata machungu tena?
Maudhi, yani unawaambia waje,
Sasa mtu anataka kutoa hela yake tena na maudhi humo humo. Shehe.
unawaambia anunue tiketi na anaenda kupata maudhi tena Ahmed.
Kwa sababu tarehe 19 tunakwenda kuwafanya vibaya.
Hapo
Tunakwenda kuwapelekea msiba na raha, uzuri wa msiba waliaji wawe wengi. Na mimi niwasisitize mashabiki wa timu pinzani wanunue tiketi kwa wingi ili wapate, yani wakaumie kwa wingi na wapate
wakaumie.
Farijiana.
kupoozana, yani kupeana, yani sijui nitumie lugha gani, yani kunyamazishana, yani wakati huyu analia mwingine apate kumnyamazisha. Sijui umeelewa vizuri eh? Na raha ya kilio muwe wengi. Kwa hiyo waje kwa wingi na waje wawape support wachezaji wao wakati tunawapelekea pumzi ya moto pale uwanjani. Wenyewe wako jukwani wanawatia moyo, bana, endeleeni walau mmalize dakika 90, tuendelee na maisha mengine. Na wakitoka pale wakati wananungunika, wawe wanasapotiana vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana wakaja kwa wingi, na mashabiki wa Simba waondoe wasiwasi kabisa. Hii ni mechi yetu wana Simba.
Ahmed,
Rabaika.
una hakika baada ya mechi kwenye Instagram yako hutaandika ile sentence yako tumeumia sana na matokeo?
Hii sio mechi ya tumeumia sana. Hii ni mechi ya tumefurahi sana. Hii ni mechi ambayo kwanza tunakwenda kujitoa kwenye minyororo ambayo tumefunikwa, minyororo ya kufungwa mechi tatu. Na sema minyororo kwa sababu tumekuwa tunakosa kutamba. Ukijitingisha kidogo anakwambia nimekufunga mara tatu, wewe nyamaza. Ukisema kidogo, wewe bana nimekufunga. Kwa hiyo minyororo tunakwenda kuifungua tarehe 19. Na mechi ya tarehe 19 haitokuwa mechi ya tumeumia sana, poleni wana Simba. Itakuwa ni mechi ya kuruka debe, ni mechi ya kushangilia, ni mechi ya kufurahi. Tarehe 19 tumejiandaa pakubwa kupata ushindi insha Allah.
Kuna ratiba yoyote ya hamasa Ahmed, unaweza ukawakumbusha wana Simba kwa siku hizi mbili?
Hamasa hakuna. Hamasa ni kama hii, tunatia maneno kwenye vyombo vya habari kuelekea katika mchezo wetu. Kispika hakitoingia mtaani kwenye mechi hii.
Basi tunakushukuru sana na tunawatakia kila laheri.
Asante sana.
Asante sana Ahmed Ally akizungumza nasi na Jemedari umemsikia? Bwana. Wasemaji wanatia maneno sana.
Na